Usajili Bongo, weka kigingi niweke chuma. Yanga, Simba, Azam, moto unawaka. Vita usajili wa dirisha dogo kwenye ligi kuu bara limezidi kupamba moto, ambapo timu mbalimbali zimeendelea kufanya maboresho kwa kushusha mashine za maana kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa na vikosi imara vya kushindania ubingwa. Kwa upande wa tatu bora ya timu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kubeba ubingwa ligi kuu bara msimu huu kutokana na kasi yao ni Azam FC, Yanga na Simba. Tayari kila timu imeonyesha makucha kwa kutangaza majembe mapya kwenye dirisha hili dogo lililofunguliwa Disemba 16, 2023, ambapo upande huu ukiweka kigingi mwingine anaweka chuma. Yanga ndiyo ilikuwa timu ya kwanza ambapo mara tu baada ya kukamilisha usajili wa kiungo fundi kutoka JKU ya Zanzibar, Shehan Ibrahim, walimtangaza rasmi kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar uliopigwa Disemba 16, 2023. Baada ya hapo ikawa zamu ya Azam FC kuiteka show, ambapo walitambulisha majembe mawili kwa mpigo, wakianza na striker Mkolombia Franklin Navarro Disemba 28, 2023, kabla ya kumtambulisha kipa Msudan Mohamed Mustafa Disemba 31, 2023. Usiku wa kuamkia mwaka huu wa 2024, Yanga wakaibuka tena na kumtangaza nyota wa zamani wa Simba Augustine Okra, tukio lililofanyika kwenye mchezo dhidi ya JKU. Simba ambao wanakamatia nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu bara, nao baada ya kuwa kimya muda mrefu, siku ya Jumatatu wakafungua pazia la utambulisho wa dirisha dogo kwa kumtangaza rasmi Salehe Karabaka kutoka JKU ya Zanzibar kwa mkataba wa miaka 3. Ikumbukwe dirisha hili dogo la usajili bado lipo wazi hadi Januari 15, 2024, ambapo tunafahamu bado kuna listi kubwa ya wachezaji ambao wako mbioni kutangazwa ndani ya Simba, Yanga na Azam FC. Ili wa kwanza kupata taarifa za kina za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV. Lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe umefanya hivyo, umetisha kinoma noma. Mimi ni Sanifa Khalifa.